Ahadukum shafaratahu, maana nini? Tupate hii hadithi nyingine. Waliyuhidda ahadukum shafaratahu. Hadithi hii kwenye hadithi nyingine, kuna kipande cha hadithi kinasema waliyuhidda ahadukum shafaratahu, maana nini? Haya, ma yustafadu min alhadith, tuambie tufundishe nini? Tafadhali kwanza.
Tusiwe tunaamini kitu bila alichokuandikia Mwenyezi Mungu.
Sasa kuna matokeo kwamba wilaya ya Kusini jumla ya alama zao average kutokana na average ya alama za majaribio mawili ni kwamba wamepata 9, na mkoa wa Mjini ukiangalia average ya mkoa wa Mjini wao watakuwa wamepata 19, yani kwenye mizunguko miwili majaribio mawili wao wamepata 19. Kwa hiyo mshindi wa kwanza atakuwa ni wilaya ya mkoa wa Mjini na mshindi wa pili atakuwa ni mkoa wa Kusini.
Mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukupongeza. Kwanza nimeamini kwamba wewe ni kweli ni dada yangu. Hilo napenda niseme wazi, kwa sababu uliona kwamba Komodoo Msigiri umetoa maaliko, lakini una mialiko zaidi ya mitatu, lakini ukaona uje kwa mkuu wa KMKM uniunge mkono. Nakushukuru sana kwa niaba ya kikosi changu. Napenda kutoa shukrani kwa waalikwa wengine wote waliofika au waliohudhuria katika sadaka hii ya kuwafutarisha mayatima wa mikoa mitatu. Ni kitendo ambacho kama kikosi tunajivunia sana. Mwenyezi Mungu awape kadari kwa wengine ambao watakuwa mwaliko kama huu muweze kushiriki kwa kiasi kama hichi. Kwa kweli nashukuru sana, yaani nimehudumiwa hata sijui niseme nini, kwa sababu nikiangalia wale wote walikuwa nimewaomba waje shirikiana na kikosi changu katika swala zima la kufanya iftari ya leo na hawa watoto yatima, kwamba na sisi kama binadamu maisha ni mizunguko, hakuna anayejua ya kesho yako. Nikaona baada ya kukaa na makamanda wangu kushauriana, tukaona hapana budi kama kikosi kupitia miradi tulionayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona kwamba hasa kwa upande wa hospitali yangu ya KMKM, wakati naingia KMKM, hospitali yangu ilikuwa na mtaji wa milioni 6. Nikasema tutajaribu kuongeza nguvu. Niliongeza nguvu mpaka sasa hivi mtaji ambao ni cash una milioni 100 na upungufu, baki karibu milioni 155 za marekebisho na maboresho mbalimbali katika hospitali yetu ya KMKM. Katika hali hii nikasema lazima hospitali hii itolewe sadaka ili iweze kufanya kazi zake vizuri zaidi, na sadaka hii ikiguse kikosi cha KMKM kukipa utulivu kikosi chetu, viongozi wa kikosi, mshikamano uongezeke. Kisha tukasema kwamba isaidie sadaka hii kujenga nchi yetu ya Zanzibar.